Kama kawaida tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa mnyama mkali mwituni. Mbele yangu hapa kuna mshikaji hapa. Mambo vipi?
Safi aise.
Bwana, naongea na nani?
Unaongea na DJ Zira anayepatikana Nyakitonto.
Nyakitonto hapa. Bwana, wewe ni mshabiki wa Simba au mshabiki wa Yanga?
Mimi ni mshabiki wa mnyama Simba.
Kinachonizingua hii rangi vipi tena kwa mnyama?
Ah, hii ni jezi tu ya mimi ni Simba na Arsenal.
Okay. Bwana, leo mnyama mkali mwituni atakuwa mawindoni akiziwinda alama tatu dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa jinsi ambavyo walicheza mchezo uliopita dhidi ya Jwaneng Galaxy, tutegemee nini leo?
Tutegemee makubwa sana kwa sababu timu sasa hivi na morali inatisha sana kwa sababu leo alama tatu ni muhimu sana.
Unaona uimara uko sehemu gani mpaka unasema kwamba timu sasa hivi iko vizuri zaidi ya awali?
Washambuliaji wako vizuri sana. Kwanza ukiwa na Chama huna wasiwasi. Ukiwa na Chama huna wasiwasi. Kwa hiyo alama tatu leo ni muhimu sana.
Matumaini zaidi ya kupata alama tatu dhidi ya Tanzania Prisons ni kwa sababu ya uwepo wa Chama?
Wachezaji wote sasa hivi wana morali tofauti na kipindi cha nyuma. Benchika amewarudisha kwenye fomu, kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya mechi ya leo. Kwa hiyo tutegemee makubwa leo na mechi zijazo.
Bwana, sasa hivi tuko kwenye mzunguko wa pili. Kwa jinsi ambavyo Simba wanacheza tutegemee ubingwa kweli au itabakia tu pale pale? Maana mpinzani wako naye yuko moto kweli kweli.
Ubingwa bado hujatabirika, tunaweza kuchukua ubingwa. Aidha tukiteleza, lakini hatuwezi kuchukua, lakini tukiendelea na mwendelezo huu lazima ubingwa tuchukue. Hiyo ni lazima, hilo sio ombi. Ubingwa ni lazima.
Kuingia kwenye robo fainali kwenye michuano ya kimataifa inawezekana kwamba hii imeleta morali zaidi kwa nyie kurudisha matumaini kwenye mbio za kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu.
Ndiyo, kwa sababu walicheza vizuri na bado baada ya kufanya vizuri wataendelea kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho walikifanya dhidi ya mechi ya kimataifa ya Jwaneng.
Lakini ukifuatilia timu ya Simba inapotoka kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ikirudi ndani kwenye ligi kuu kidogo unakuta uwezo wake kidogo, yani kupata matokeo inakuwa ni kwa bahati sana, yani ni kwa mbinde, kwa sababu tukiangalia mchezo uliopita ule kipindi kile wamemfunga Wydad, alivyokuja ligi kuu akatoa draw ya 2-2 na KMC. Unafikiri shida huwa iko wapi, au kwa muda huu au kipindi hiki tutegemee nini?
Unakuta ni kipindi cha mpito tu, lakini kwa siku ya leo lazima tutachukua alama tatu na magoli matatu.
Kwa wewe unaona Benchika akipangilia kikosi gani ambacho unaweza ukasema kwamba hiki kwa kikosi hiki ushindi ni lazima?
Akirudisha kikosi kile kile kinaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu japo wachezaji walicheza vizuri kama wana mchoko, lakini najua washapumzika.
Bwana, za ndani ndani nasikia yule aliyetupiwa majini anataka kuja Simba. Vipi, mtampokea? Mko tayari kumpokea?
Hatuwezi kumpokea. Hatuwezi kumpokea.
Kwa nini?
Tuna wachezaji tu wa kutosha sasa hivi. Kikosi kiko imara. Kwa watu na uhitaji wa mchezaji mwingine yoyote. Kwa pale pale walipofika wanatosha.
Maneno yalikuwa mengi sana dhidi ya Saido Ntibazonkiza, dhidi ya Clatous Chama kwamba umri wao umeenda, lakini kwa mechi hizi mbili tatu walizocheza za kimataifa imeonekana watu wamerudisha imani juu yao. Vipi wakiburunda tena siku mbili tatu maneno yatarudia, au kwa wewe unaonaje? Waendelee kubakia au umri umeshaenda kwenye dirisha kubwa tuite wengine?
Waendelee kubakia kwa sababu maneno yenyewe yapo tu. Kwa sababu wewe unavyoamka leo sivyo unavyoamka leo. Kwa hiyo kuna siku unakuta uko vibaya, kuna siku uko vizuri. Na wachezaji ndio walivyo. Kuna siku unakuta ana mudi na kuna siku unakuta ana mudi. Kwa hiyo hicho kitu kipo tu. Na hayo maneno hayawezi kuisha. Yataendelea kuwepo hata kama mtu afanye vizuri, leo akikosea kidogo lazima watu wengine waseme ameboronga na wataanza kusema mambo mengi. Hicho ndo nachokiona mimi.
Sawa.